Gabdhaha ma dadka qaadka gadaayeen, nimanka iyo naaga qaadka gadaayeen, maxaa la dhahaa oo maxaa la dhahaa dhalinyarada yaryar oo ilmaha yaryar qaadka ka gadaayeen, maqooqaada ka gadaayeen boqol boqolka shilin. Haddaanad siisin, wallaahi bilaahi adigana cunugaa saasaas noqonaa. Ha ka gedin ilmaha. Qof aan ka dambeeya 20 ama 30 ka dambeeya ha ka gedina qaadka. Ha ka gedina qaadkaas. Fiiri, 100 shilin hooyadaad ka soo xadaan, ilmihi yar ay ku gadanayeen. 3 years ambaye anakula miraa ya mogoka. Wakina mama imesemekana usiku, miraa wanakula, yani hawaonekani hata watoto yako wewe kama huwezi jua kama wanakula, kwa maana hii kitu ni kama matawi tu peke yake. So kindly ha ka gedina, aan isla raacana, waxba kuma taraayeen, ha ka gedina ilmaha yar qaadka aan laga gedin. Mideeda kale, qaadka marka la gadaa taambu heblay kan, heblay kan, heblay kan, waxaas kulli dhegeysta, waxaas kulli we are urging to the security, our OCS, ile watu ambaye wanauza hiyo drugs zote tutakueleza. Unajua sisi tumechoka kama wananchi, kama leaders tumechoka, kwa maana sisi tunaleta kwa serikali na hapo mbele inauza hizo vitu yote, hakuna mtu yote hata anaangalia, anachukua vitu kidogo na anaacha. So anakuambia tu mtoto wako ameelewa, mtoto wako ana bando hapa, mtoto wako anafanya kazi hapo. Wewe ungenisaidia, utaka kunisaidia hapo. Serikali wamefail, rekebisheni hapo. Usiku tunataka serikali wafanye patrol. Ile wanawake wanatembea usiku kuanzia saa 4 awekwe ndani, msikurana ile vijana wadogo wadogo, kama si mtu mgonjwa ambaye wanatembea, hata wakina wanaume wengi wengi wote awekwe ndani, si ndio? Waseme ile kazi wanafanya, si ndio? Hata wanaume wakubwa, kama wewe unatembea na ujui hata nyumbani kwako kitu gani inatendeka, awekwe bana OCS. Kwa nini wanafanya nini? Kazi gani? Acha wakae kwa nyumbani kwao, wakae na watoto yao usiku, wakae na bibi yao na usiku, wanafanya nini? Kama mtu afanye kazi ya maana, kama si yeye daktari, kama si yeye askari, kila mtu alale usiku, akifika saa 4 akae kwa nyumba yake. Si ni mzuri? Sio ni mzuri? Kila mtu akae kwa nyumba yake.